Mchezo huu utakuwa ni kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Tusikie kwanza anachozungumza Fadlu Davids pamoja na Ali Salim, alafu tukirejea tutaanza kujadili michezo hii.
Their fullbacks high. They're quite an interesting team when you analyze them. So definitely won't be an easy game. We really respect them a lot. We respect history a lot, but once the whistle starts, all of that falls out the window. It's 11 against 11, and we'll do our best to get the 3 points. And in saying that, a huge compliment to their technical team and you know how they've set things up, and I have a huge respect for them when you see them, when you watch them play. And of course, the results have been very close in recent times. I think 3 draws, 1 loss against Azam, and 1 win in the last 5, and that shows that they're on the right track. But tomorrow it's up to us to respect them, to give them the necessary respect, but to impose ourselves on the game.
Na maandalizi yote yamekamilika, tunasubiri muda tu na siku ya game tuweze kukamilisha kazi. Ndio maana nikasema kwamba maandalizi yote yamekamilika kwa sababu tupo tayari kukutana na mpinzani wa aina yoyote. Mpinzani kati atakapokuja na sisi ndio tutakapompokea. Nikasema kwamba tupo tayari na maandalizi yameshakamilika. Mimi sidhani kama ni kiwanja kigumu kwa sababu tumeshapata matokeo mazuri, lakini pia tumeshapata matokeo mabaya na viwanja vingi pia huwa imeshatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo sidhani kama ni kiwanja kigumu sana, lakini kwa kifupi tu si tupo tayari kupambania pointi 3. Mimi naomba tu mashabiki wajitokeze kwa wingi ili waje wapate furaha ambayo sisi tumewaandalia. Tunaahidi pointi 3 na tunaahidi ushindi.
Fadlu nimemsikia amezungumza kwamba hawaishi sana kwenye historia, lakini wanaiheshimu historia kwamba Simba hawajapata matokeo sana wakiwa kule Kaitaba, lakini wanahakikisha ama watahakikisha
Kagera,
Na
kesho.
timu pekee ambazo zimefungwa na Kagera ni Ken Gold na Dodoma.
ule uwanja
Kwa hiyo Simba naye aingie katika hilo kundi kweli?
timu ambazo pia ni dhaifu msimu huu.
Hapana.
Hata kama mnyama atashinda, lakini haitokuwa mechi nyepesi. Yani always Kagera pamoja na kwamba wana mapungufu yao, hawako vizuri this season, lakini wanajua jinsi ya kupambana na hizi timu
Kwamba
Tunarudi, subiri kwanza, tunarudi.
kubwa.
Dakika zimekatika. Sasa linahitajika bao la ushindi. Mpira tunao sisi. Tangulia mbele wewe. Tukuchapie pasi ya mwisho kwenye Joga Bonito.
Beautiful game. Yes, tumerudi na tunaujadili mchezo wa siku ya kesho ambao utawakutanisha Kagera Sugar dhidi ya mnyama Simba, ambapo Simba ndo atakuwa ugenini, Kagera Sugar atakuwa nyumbani, na historia bado haiko jirani sana ama karibu sana na Simba kwenye michezo ya hivi karibuni. Na ulikuwa unazungumza Hans kuhusiana na mchezo huo wa siku ya kesho. Umesema wewe uko unaungana na Kagera Sugar.
Mimi naungana na Kagera Sugar, na ukitazama mechi tatu nne, mechi nne zilizopita za mwisho kati ya Simba na Kagera Sugar, Kagera ameshinda mechi moja, wamesare mechi mbili nyumbani. Yeah. Hizi ni mechi tatu za mwisho ambazo Kagera amekuwa nyumbani, si ndio?
Mara ya mwisho Simba kashinda 2002.
2021.
Elfu mbili na unazungumzia Kaitaba pale 2021, magoli ya Mugalu na Miquissone.
2021 Kagera Kaitaba 2021 ndo kashinda na Miquissone ya na hapo wamekutana mara tatu Kaitaba.
Kwa miaka mitatu imepita.
Kwa hiyo Kagera ameshinda mara moja, goli 1-0, lakini pia amesare mechi mbili. Mechi ya mwisho Kaitaba iliisha 1-1. Kama unakumbuka vizuri, goli la Simba lilifungwa na Chasambi Ladaki, lakini Chirwa Obrey akaenda kuchomoa, na ni mechi ambayo Simba waliponea kabisa. Marefa walifanya yao kwenye ile mechi. Kwa hiyo mechi ya Simba na Kagera haijawahi kuwa nyepesi, na hususa ikiwa pale Kaitaba, lakini na appreciate quality ya Simba waliokuwa nayo.
Kesho itakuwa nyepesi.
Na appreciate quality ya Simba waliokuwa nayo this season, na hususa wakiwa away, lakini ni Simba wanatakiwa kujifunza jinsi ya kuua mechi za ugenini. Unajua mechi nyingi za ugenini, yes, wamekuwa hawaconcede magoli, lakini wamekuwa wanashinda 1-0, na unajua scoreline ya 1-0 hauwi safe mpaka kipenga cha anytime mtu anaweza
Haina guarantee mpaka kipenga cha mwisho.
Uzuri uwanja wa Kaitaba ule ni kama KMC tu, kama Chamazi pale.
akakuchomoa kama KMC.
Na ukimsikia Fadlu mara nyingi sana amekuwa analalamikia viwanja vya ugenini kwamba hata approach yao inabadilika, game plan yao inabadilika. Mara nyingi sana unakuta wanapiga mipira mirefu.
Hiyo bwana Fadlu kuhusu viwanja vya ugenini inabidi aanze aachane na hiyo excuse, sababu viwanja ndo hivi hivi tunavyo, tunatamba navyo.
Akubaliane nayo tu.
Hatupangi, hatuna mpango wote wa kuvibadilisha anytime soon. Kwa hiyo yeye na wachezaji wake watafute tu njia ya kuadapt, kwa sababu hakuna namna.
Yeah, so
Na ili utoa ubingwa maeneo kama hayo kwa Kagera huko ndo unatakiwa, yani ubingwa unapatikania huko kuliko sehemu nyingine yoyote.
lakini picha ya Kagera kama alivyozungumza Jessica iko sawa. Mpira unaweza ukatembea chini, na Kagera pia ni timu ambayo inapenda sana kuweka mpira chini. Lakini sitarajii kesho kama Kagera wanaweza kutaka kupishana na Simba pamoja na matatizo waliokuwa nayo.
Kagera sasa hivi ipo chini ya Melis Medo.
Pamoja na matatizo waliokuwa nayo watataka ku sit back kusubiri counter attack. Kwa hiyo ni game ambayo wachezaji wengi wa Simba watatumia akili nyingi kuweza ku unlock defense ya Kagera Sugar. Lazima wachezaji wa Simba wawe clinical enough. Maamuzi yao ya mwisho yanatakiwa kuwa on point kila wakati, kwa sababu ni game ambayo hutarajii kama Simba atakuwa na chance 10, 7, 8. No, ni game ambayo unatarajia Simba ata create nafasi tatu. Hizo nafasi tatu unatakiwa kuziconvert kuwa magoli na ukashinda mechi ya mpira wa miguu.
Japo Simba wanatakiwa kuwa makini kwa sababu Kagera,
Mimi
Wewe umesema game itakuwa nyepesi na sijajua kwa nini umesema game itakuwa nyepesi.
of course mechi itakuwa nyepesi kwa sababu Kagera msimu huu ni wabovu, uwepesi unaanzia hapo, ila kuna improvement ambayo ipo, ndio umakini huo wanaotakiwa kuwa nao, kwa sababu toka Melis Medo ameichukua timu nadhani wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam. Zaidi ya hapo wametoka sare na Mashujaa, sare na Prisons na sare na Namungo.
Na mechi na Mashujaa si ndo alilia na waamuzi.
Kwa hiyo
Mechi na Mashujaa si walinyongwa Kagera kabisa. Walitakiwa kushinda ile game.
Kwa mujibu wa maelezo ya kocha pia.
Lakini mi binafsi kesho saa 9 nitakuwa Kideoni kumsubiri Elie Mpanzu kumuona.
Kesho Elie Mpanzu atacheza eh?
Si vibali vyote vishakamilika.
Huenda akacheza.
Kwa hiyo ni decision ya mwalimu. I'm sure enough atapata dakika za kucheza hata kama hatoanza, lakini mwalimu atamtumia kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na train na team miezi mitatu sasa, yuko Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unatarajia atakuwa ameelewa ni nini ambacho kinafanyika na wachezaji wenzake, kwa sababu kwenye mechi ya hachezi hatumuoni, lakini kwenye uwanja wa mazoezi amekuwa na train na wenzake kwa sababu anaruhusiwa. Kwa hiyo tunatarajia kumuona kwa mara ya kwanza akiwa na uzi mwekundu. Matarajio ni makubwa sana kwa wanasimba kwa sababu wanatarajia alete kile kitu ambacho hakikuwepo kwenye timu yao. Goals, assist, pressing ni vitu ambavyo watu wengi wa Simba watakuwa wanatarajia. Kwa hiyo kesho mapema macho yatakuwa kwa Elie Mpanzu.
Aha, turudi kwako kamanda, ambao ulikuwa unazungumzia kuhusiana na swala zima umakini ambao wanapaswa kuwa nao Simba. Pengine eneo gani ambalo linaweza likawa gumu zaidi katikati ya pichi?
nadhani Kagera ni timu very defensive. Kwa hiyo ambacho Simba wanatakiwa kufanya ni kujiandaa na timu ambayo ita defend karibu sana na lango lao. Kwa hiyo kutakuwa na kazi kubwa sana ya kuunlock defense ya namna hiyo, na Simba wamekuwa na shida moja. Leo nilikuwa naangalia baadhi ya highlights za Simba na nikawa naangalia jinsi wanavyofanya build up. Simba ni timu ambayo ina build up vizuri, wanakuja na mpira mpaka katikati ya uwanja, lakini sasa shida ni kwamba wanapofika kwenye final third huwa kuna shida moja inatokea, wanapoteza mipira mingi sana wakati wanafanya maamuzi ya mwisho yale katika mazingira ambayo labda the best option pia ingeweza kuwa kurecycle possession na kujaribu kurudi na kupanga shambulizi upya. Kuna kauli Hans huwa anaitumia wakati anaizungumzia Yanga wakati inafundishwa na Gamondi, alikuwa anasema kwamba Yanga inamtongoza mpinzani. Tafsiri ya kile kitendo maana yake ni timu ambayo inamiliki mpira inakuja inawakuta nyinyi kwenye low block mme defend, kunakuwa hakuna mianya mbele kule. Kwa hiyo ule mpira inabidi mrudi nao mwanze kulipanga upya lile shambulizi. Labda kuna watu watatoka kwenye maeneo ambayo wamekava kule chini kujaribu kuja ili nyinyi mje mshambulie upya. Ambacho Simba wanatakiwa kukifanya nadhani pia ni hicho, kwa sababu mara nyingi game za Simba zinakuwa zina negative transitions dhidi yao kwa sababu wanapoteza sana mipira pale kwenye final third, badala ya kuwa wana recycle possession. Kwa hiyo kama unakumbuka pia Mechi ambayo Simba walipoteza kwa bao la Miskiza ilikuwa ni hii scenario ambayo nakwambia, Simba anafanya build up, alafu ile build up mpira ukaporwa, ikafanyika counter moja, timu nzima iko upande wa pili, goli linafungwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza tactical maneuver ambayo kocha Fadlu anaweza kaifanya ni kujaribu kuhubiri patience zaidi kwenye mashambulizi. Na hili ni eneo ambalo linamuhusu mtu kama Jean Charles Ahoua, linamuhusu mtu kama Awesu, linamuhusu mtu kama Deborah Fernandez, kina Okejepha. Hawa ni watu ambao wanatakiwa wa dictate jinsi ambavyo Simba inaondoka na mpira wake kama shambulizi limekufa kwenye eneo la mpinzani, badala tu ya kwamba mkifika kwenye ile eneo mnampa pasi Shabalala ama Kapombe apige cross, ambayo mara nyingi unakuta kuna mtu amefika, ile cross inazuiwa na shambulizi linakuwa limekufa namna hiyo. Kwa hiyo umakini unatakiwa kuwa hapo, kwa sababu naamini Mills Medo maelekezo yake makubwa yatakuwa ni kui set up Kagera i defend deep na washambulie sana katika transitions, wakijua kwamba Simba wana udhaifu kwenye hilo eneo.
Okay, sawa. Nimemsikia Ahmed Ally akisema kwamba Simba ndio timu pekee ambayo haijafungwa game yoyote ikiwa ugenini. Wala hawajaruhusu goli mechi yoyote wakiwa ugenini.
Yeah, ni timu ambayo iko na unbeaten ya away na games zote wameshinda 1-0. Utakumbuka game na Mashujaa walishinda 1-0, and then wakashinda na Dodoma 1-0, and then wakashinda na Pamba 1-0. Wame game gani nyingine ya away na Tanzania Prisons pia 1-0.
Kwani Yanga amefungwa game yoyote ugenini kwenye ligi?
Yanga hapana.
Sina hiyo kumbukumbu pia.
Hajapoteza pia ugenini.
Okay,
Kama amepoteza ni kwani game na Azam nani alikuwa mwenyeji?
na Azam alikuwa nyumbani na nani alikuwa nyumbani? Game na Azam. Si ni Yanga ndo alikuwa mwenyeji?
Alikuwa mwenyeji ya.
Na hata na Tabora Yanga ndo alikuwa mwenyeji.
Yeah. Kwa hiyo Simba nao wako unbeaten, wako na rekodi yao 100%. Game ambazo wamepoteza ni za nyumbani. Kwa hiyo wanatamani kuendeleza hiyo rekodi, na ukitazama miaka mitatu iliyopita, moja kati ya sababu ambayo imekuwa inapelekea Simba kukosa ubingwa ni kutokuwa na mwendelezo wa kuokota alama wakiwa kwenye viwanja vya ugenini. Kama unakumbuka msimu uliopita, sijui mechi na wale walikuwa wanaitwa Singida, sijui Fountain Gate, kama unakumbuka vizuri.
Singida ilikuwa ni Singida Fountain Gate.
Kwa wanadondosha alama, sijui watakutana na nani away, watadondosha alama, leo watashinda. Hawakuwa na mwendelezo wa kuokota alama, lakini this season tayari wametuonesha wana uwezo wa kuokota alama mfululizo away. Ni sifa kubwa ya kukufanya wewe uendelee kubaki kwenye mbio za ubingwa. Lakini cha msingi ambacho pia na wasisitiza kocha Fadlu na mwenyewe atakuwa anajua, lazima wajifunze njia sahihi ya kuua mechi za ugenini. Goli moja sio goli. Anytime mtu anakuchomoa kabisa, easily anakuchomoa na unadondosha alama. Kwa hiyo pale ambapo wanapata goli la kwanza, lazima wachezaji waendelee kupush kutafuta goli la pili ili kuua mchezo. I think wakifanya hivyo Simba wataendelea kuperform.
Baada ya kushinda mchezo wa mwisho Simba dhidi ya Ken Gold, mabao ambayo yalifungwa na Leonel Ateba Mbide mabao 2-0 kunako huo mchezo akihusika kwa kiasi kikubwa, Simba kuondoka na alama tatu muhimu. Kibarua kizito ambacho kiko mbele ya Simba ni dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar ndio kibarua kinachofuata kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo kesho mbungi itapigwa na maandalizi ya Simba wako tayari. Kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, amefunguka na kusema kwamba rekodi zinaonyesha hatuna matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wetu, haswa wanapokuwa nyumbani katika misimu kadhaa iliyopita, ila awamu hii tumekuja kivingine na maandalizi tuliyoyafanya, tunaamini tutapata ushindi. Lakini kwa niaba ya wachezaji Ali Salim Kator amezungumza na kusema kwamba maandalizi ya mchezo huu yapo tayari yote. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunasubiri tu muda ufike ili kukamilisha kazi iliyotuleta hapa Kagera, na kazi ambayo imewapeleka Kagera ni kuhakikisha kwamba Simba wanaondoka na alama tatu muhimu ambazo wanazihitaji. Nikukumbushe msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unamuhusu Simba pamoja na Kagera Sugar. Simba nafasi ya pili michezo 12 pointi 31, Kagera Sugar nafasi ya 14 akiwa amecheza michezo 14 na pointi zake 11. Ukitazama unaona ni kama mbingu na ardhi kwa namna msimamo ulivyo, Simba ikiwa nafasi ya pili, lakini Kagera Sugar nafasi ya tatu kutoka mwisho katika michezo katika timu 16 ambazo ziko hivi sasa. Mambo ndio yako hivyo. Kwa upande wa Simba kila kitu kiko tayari, wanazihitaji alama tatu muhimu, lakini pia Kagera Sugar wanahitaji alama tatu muhimu ili kujiweka katika nafasi nzuri na kujikomboa kutoka huko ambako wapo. Maoni yako kuhusiana na huu mchezo tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.